Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ma nahala walidun waladan afdala min husnil adab. Hakuna zawadi bora, hakuna zawadi nzuri, hakuna tunu wala hadia bora kwa mzazi juu la mtoto wake kama kumpa malezi yaliyokuwa mazuri. Na natija ya malezi mazuri huanza kuvuna mzazi kabla kuvuna mwingine. Kuna kisa ambacho kwamba kimepewa kwa jina Layau Qalamu Rasas. Viswa viwili vyote vina jina moja, kupotelewa na kalamu ya penseli. Sisi huita kalamu ya kuchonga, ndio pencil ni Kizungu, Kiswahili kalamu ya kuchonga. Yaani hivi viswa viwili vya watoto wawili wote wamepotelewa na kalamu ya kuchonga. Kisa ni hicho. Kisa cha kwanza asimulia mmoja katika majambazi wakubwa, asema nilikuwa nikisoma klasi cha 4. Siku moja nikarudi madrasa. Niliporudi madrasa na kalamu yangu ya penseli ilikuwa imenipotea. Mamangu alipojua kwamba mimi sina kalamu, na hii hawezi kujua ila baada ya kuwa mama amfuatilia mtoto wake, akitoka amebeba nini kwenye begi, akirudi je, zile alotoka nazo amerudi nazo. Leo matatizo hatuwafuatilii watoto, na si maana kuwa hatuwaamini, la, ni maana tunataka kuwaonesha kwamba sisi twasimama na yale majukumu kilokamilika, ili tumpongeze. Umefurahi, umetoka na vitabu 6, umerudi na vitabu 6, umetoka na kalamu 2, umerudi na kalamu 2, umerudi na kalamu 1, umerudi na vitabu 5. Kiko wapi kitabu? Iko wapi kalamu? Ili ujue yule mtoto wako yuendelea vipi katika kuthamini au kufuatilia yale majukumu yake. Asema mamake alipojua kwa kuwa kalamu haipo, alinipiga vibaya sana. Kwa nini ukapoteza kalamu? Upumbavu gani unu? Shenzi gani unu? Uhujurufu aina gani unu? Na akanitukana matukano mabaya sana, na akaniambia mimi mpaka akanipa sifa kwamba mimi ni mtu ambaye kwamba sijali wala sichukuli umuhimu majukumu yangu. Na matukano mengine hakubakisha kunitukana mamangu. Asema natija ya kuwa mamangu ni msusuwavu, yani hana rahma, hana upole, hatumii hikma katika malezi, ilozidi, imepita mipaka. Nikaamua sasa nikitoka skuli au madrasa nisirudi mikono mitupu, mahma kalafati thaman, kwa gharama yoyote. Nimetoka na vitabu 5, nirudi na vitabu 5. Nimetoka na kalamu 2, nirudi na kalamu 2. Kwa njia yoyote ambayo kwamba itanifanya mimi nipate vile vitu, lakini nisirudi tena nyumbani. Imenichosha yale maneno. Ikawa mimi nikienda madrasa sasa, nikikosa kitu humwibia mwenzangu. Niko radhi niibe lakini nisirudi nyumbani nikatukanwa. Asema nikaanza, ikawa mimi sasa nikipoteza kitu namuibia mwenzangu, nikikosa kitu namuibia mwenzangu. Ikenda mpaka ikafika sasa siibi tena kalamu moja, nikikosa kalamu moja naiba kalamu mbili, nikikosa kitabu kimoja naiba vitabu viwili. Yote ni nini? Kuogopa yale matukano ya kule nyumbani. Asema hali ikaendelea, ikawa sasa nimeanza kuwa, kuanzia nilikianza naiba kwa kuogopa, sasa mmekuwa siogopi tena. Na ilikaanza kwa mwanzo nilikuwa naiba klasini kwangu tu, sasa nimekuwa nimeenda mpaka klasi nyingine. Ikaendelea namna hiyo, ikawa hakuna chumba chochote na klasi yoyote katika skuli ila mimi naweza kuiba. Sasa nimekuwa mwizi by professional. Isitoshe, ikafika hadi mpaka nikawa naingia ofisi za skuli nikiiba na siogopi chochote. Asema nikawa nimejifundisha kuiba practical na theory, au theory na practical. Yaani mimi ikawa ni mwizi by professional sasa, ni hodari, yaani ni mwizi wa kimataifa. Asema baada ya kumaliza skuli nikawa masomo nimefeli, lakini nimefaulu katika kuiba, hodari kuiba. Sema nikabaki mimi ni mwizi, si tena wa kuiba kalamu na vitabu, wa kuiba vitu vya thamani. Sasa ni hodari, mtu professional. Hakuna kitu ambacho kwamba kwangu mimi nakiona tamu kama kuiba. Nikawa naiba na pengine sina haja, lakini nikikaa sioni raha kama sijaenda kuiba. Asema haya yote yamenifikia ni natija mbaya niloipata ya malezi kutoka kwa mamangu. Simlaumu mwingine, namlaumu mamangu aliponifikisha hapa. Hakujua namna ya kuzungumza na mimi, hakujua namna ya kunirekebisha. Na ndio saa ingine mimi, hichi ni kisa nakielezea mimi kama Izzuddin. Mimi nilikuwa mwalimu takriban zaidi ya miaka 20, lakini sikuwahi kuchapa mtoto hata siku moja, sikuwahi. Na sababu, kila mimi nikikumbuka nilipochapwa sikuweza kuacha jambo kwa ajili ya kuchapwa, bali saa ingine najua hili nikilifanya nitafanya nini, nitachapwa, lakini nilikuwa nakubali nichapwe, lakini nisikose lile nilitakalo. Sasa mimi nikasoma kwamba kumchapa mtu sio suluhisho, kwa sababu mimi sitaki kumtia adabu, mimi nataka awache lile jambo. Kwa hiyo nitumie mbinu gani, nitumie mpangilio gani ili awache hili, lakini nikimchapa natija yake itakuja, wacha nifanye, si nitachapwa tu. Nikimtukana atasema wacha nifanye, si nitatukanwa tu. Kwa hiyo mzazi mwenye hikma ni yule anayeangalia mbinu gani mimi nikiitumia huyu ataweza kuacha hili tatizo ambalo kwamba mimi nataka aliache. Lakini saa ingine waweza kutumia njia ukamtukana mtoto, ukampiga mtoto, likamtoa katika maadili kabisa. Huyu ni wa kwanza alokosa kalamu ikamsababisha awe jambazi kwa sababu tu alipoteza kalamu. Tumsikilize wa pili. Aelezea mama, kisa cha pili mwenye kuzungumza ni mama. Asema siku moja wakati mtoto wangu uko klasi cha pili, standard 2. Mtoto wangu yuko class 2, Asema alipoteza kalamu. Nikamuuliza kalamu iko wapi? Akasema imepotea. Kisha umefanya nini madrasa na nyinyi lazima muandike? Asema niliazima kalamu kwa mwenzangu. Mimi nikamwambia good job au good, namwambia yeye, yani umefanya jambo zuri. Asema lakini mama akamuuliza yule mtoto aloazima kalamu kwa mwenzake, yule mwenzako alokuazima wewe kalamu, wewe umebenefit kwake yeye nini? Umefaidika na ile kalamu yake. Je, yeye alokuazima wewe amefaidika na nini? Ikiwa mimi nimekupa kalamu uandike, wewe utafaidika kwa kutumia kalamu yangu, na mimi je, nimefaidika na nini kwa kukupa wewe kalamu? Je, alikwambia mimi nimekupa kalamu basi nipe na mimi hiyo keki? Si watoto enda na chakula, nipe na mimi parmandi, nipe na mimi biskoti, nipe na mimi kadhaa, au nipe pesa. Mtoto akamwambia la, hakuna mbia nimpe chochote. Mama akamwambia, kwa hiyo elewa, huyu alokuazima wewe kalamu, yeye amefaidika kwa kupata thawabu, kasaba alhasanat, amechuma mema, amechuma thawabu. Kisha akarudi akamwambia mtoto wake, kwa nini wewe usiwe ni mwerevu kushinda yeye? Ukamwacha mwenzako achume thawabu kupitia kwako. Kwa nini wewe isiwe ni kuchuma thawabu kupitia wenzako? Angalia mama anavyomfundisha mtoto wake. Amwambia mwenzako alipokuwazima, ujue yeye amepata thawabu, yeye amekuwa mwerevu kushinda wewe. Kwa nini wewe usiwe mwerevu kushinda yeye, ikawa wewe ndio itakuwa sababu ya kuwazima wenzako kalamu badala wewe kuwazima kwa wenzako? Mtoto akamwambia, ehe, vipi mimi nitakuwa ni mwenye kuchuma thawabu? Akamwambia, kuanzia leo mimi nitakununulia kalamu ngapi? Mbili. Waambie wenzako, yoyote atakayekupoteza kalamu anambie mimi, ili wewe na wewe upate kuchuma thawabu kupitia wenzako. Usikae wewe ukawa mwenye kuwazima kwa watu, watu wakapata thawabu kupitia wewe. Angalia malezi haya. Au aweza mtu akaja kumbe amesahau kalamu nyumbani, wewe utamsaidia. Yule mtoto akaipenda fikra kama hii, ikawa akitoka nyumbani yuatoka na kalamu mbili au tatu mpaka nne. Akifika madarasa aambia, jamani, ambao kalamu yake haiandiki tena anaambia mimi, ambao amesahau kalamu aniambie mimi nina kalamu ya zaidi. Ikawa saa nyingine hata mwalimu akija akitoa kalamu akiandika haiandiki, mwambia mwalimu tukua hii. Sema mtoto wangu siku ya pili aliporudi akanambia, mama, nimefurahi sana. Akamwambia kwa nini? Asema watu sasa wamekuwa waniita mimi sahibu kalamil hasanat, mbebaji kalamu za kuchumia mema. Yuwapi yule mchumaji mwenye kalamu za kuchumia mema? Manake kila mmoja amekuwa sasa hababaiki, akikosa kalamu fulani, naomba kalamu, mtolea zaidi fulani. Asema cha kushangaza, huyu mtoto wangu ilikuwa hapendi madrasa. Na siku zote mtoto akiwa hapendi madrasa, hapendi shule, hawezi faulu. Hakuna kitu utaweza kufaulu kwanza mpaka ukipende kile kitu. Kazi yoyote ukitaka kufaidika nayo ipende, ndio utaweza kufaidika nayo, kwa sababu utaifanya kwa kuihakikisha kwa uzuri. Lakini ikiwa hujaipenda ile kazi, angalia wale watezao mipira, waipenda ile kazi, hawana raha, hawana mapumziko. Wakitoka kwenye sijui mchezo hunu, mchezo hunu, wakitoka senti tele wanazo, lakini wao wameipenda ile kazi, hawajali. Na wewe penda ile kazi yako. Ndio ukipenda kusoma Qur'ani huchoki, ukipenda kusikiliza elimu huchoki. Kitu chochote ukikipenda hakikuchokeshi, na itakuwa performance yako ni nzuri katika kile kitu. Asema baada ya kumbadilisha fikra huyu mtoto, kumpa fikra kwamba kwa nini na wewe usiwe ni mwenye kuwasaidia wenzako katika kupeana kalamu, mwanzo akaanza kupenda madarasa, kwa sababu watu wote akija kwa kuchelewa tu, alikuwa kusubiri wewe bwana, mimi leo nimesahau kalamu.
Kila amekuwa kwanza kila mtu ni rafiki yake, akawa sasa kwanza yuwapenda, hachelewi tena skuli, hachelewi tena madrasa, yuenda mapema nini, yuona raha ilikuwa yuwasaidia wenzake. Akabadilika mpaka kimasomo, akawa sasa yuwapata namba za mbele mbele. Alikuwa yeye namba zake mwana pili kabla wa mwisho, sasa akawa mwana pili kabla ya wa kwanza. Mama kwa kumbadilisha tu, hakumwambia usiombe, amwambia la, badala ya kuwa wewe utaomba wenzako, kwa nini wewe utawasaidia wenzako? Asema ikawa skuli sasa jina pia limebadilishwa, haitwi tena jina lake, aitwa jina mchumaji mema kwa kupitia kalamu, ndio jina lake hilo, mpaka walimu. Ikawa kila mwaka apewa zawadi za mtoto bora katika namna ya kuishi na wenzake. Ikaendelea namna hii mpaka alipomaliza madrasa, kwa kuwa kila watu wakaenda kuangalia, wakaenda ile graduation, waosikia mtoto fulani hapa ameitwa katika skuli hii ni mtoto bora ambaye yuwasaidia wenzake ni mtoto fulani. Akapewa kazi katika kampuni iliyokuwa kubwa ya kusimamia misaada kusaidia watu. Ikiwa mtu ameweza kusaidia kwa chake, hoyo kweli atakula cha wenzake? Ikiwa wewe chako watoa, je, ukipewa cha mtu? Lakini ikiwa wewe chako jinja kendi ntebe, utakula na cha watu. Sasa alipoonekana kwamba huyu you are sacrifice kwa mali yake, tukimpa mali yetu atakuwa bora zaidi kusaidia watu. Madhumuni ya kisa kama hichi, angalia namna gani mama wa kwanza alimfanya mtoto wake awe jambazi. Yule alipoteza kalamu na wa pili alipoteza kalamu, lakini huyu alimfanya mtoto wake akawa jambazi kwa ubaya wa maelezo alokuwa akimuelezea, kwa ubaya wa malezi alokuwa akimlea. Aliona mimi kumchapa, kumtukana, kumvunjia jina ndo nitazidi kumfanya mtoto wangu awe mtoto mzuri, kumbe akamharibu kisaikolojia, akawa mtoto amekubali awe jambazi. Na huyu alopoteza akamueleza mtoto wake, akamuuliza kwanza, ulifanya nini ulipopotea kalamu? Ulitumia njia gani? We muhimu ukienda skuli au madrasa lazima uandike. Sasa kalamu imepotea, sema kuna mwenzangu alinisaidia. Kwa hiyo mimi nataka iwe wewe sasa ni msaada wa wenzako, badala wewe kutaka msaada kutoka kwa wenzako, nataka wewe iwe ni msaada kupeana wenzako. Akamjenga kisaikolojia mtoto akakuwa kwamba mimi siku zote natakiwa niwasaidie wenzangu, badala ya mtoto kukua mimi nataka nitukue msaada kwa wenzangu. Angalia na mimi na wewe twawalea vipi watoto wetu? Waweza kumfanya mtoto wako awe ni jambazi wa kutukulia watu vitu vyao, na waweza kumfanya mtoto wako awe ni msaidizi wa kuwasaidia vitu vyake. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.